Wewe mzee wa zamani ongozana naye safari tu.
Mm.
Mkitembea barabarani ukijikwaa mtoto tu kaanza bala.
Mm.
Wewe una macho? Anakusema mwanzo mwisho ajikwaa yeye sasa, mguu wa baraka huu. Sasa ina maana yote si miguu ile ile.
Habari Tanzania. Karibuni kwenye kipindi hiki cha Afya Comedy. Sasa leo hii dokta wenu Kitenge hayupo, niko mimi nesi wake, naitwa Laura Lawrence. Leo hii tumewaletea zawadi nzuri sana katika kuwafunza na kuwachekesha pia. Leo nimewaleta kwenu wazee wa vituko. Twende tukawatazame, kucheka na kupata elimu ya afya. Karibuni sana.
Okay, thank you sana, thank you. Kiingereza eh?
Kiingereza hicho.
Asante sana ndugu yangu Kitenge bwana kutupa mwaliko tena. Mrudi tena eh?
Eh.
Wao walitumisi bwana, tumerudi tena.
Walitumisi sana.
Unajua bwana, tunashukuru sana hii TV ya Chambolea na bwana Kitenge kwa wasema jamaa walikuwa wanatutafuta, tulipotea.
Eh.
Jamaa tulikuwa tujapotea.
Ndio.
Tulikuwa mkoani, baada ya show ilivyoonekana ile. Bwana njoo huku, njoo huku, njoo huku, sasa njoo zikawa nyingi. Sasa njoo njoo zikawa nyingi, miezi na ikaenda mitano, mitano, lakini tumerudi tena sasa hivi.
Eh.
Unaona?
Eh.
Huyu bwana, huyu mwenzangu ili zao jipya. Huyu katuni, yani huyu katuni afya akili ana hata moja, mtamuona tu akili yani mbovu mbovu mbovu. Yaani kama kuna sehemu kuna harusi niiteni nikamtoe zawadi. Maana sina mtu na matatizo.
Wewe tuheshimiane, ukanitoe zawadi.
Si zawadi au? Sasa kwa
Yaani mimi nikawe zawadi.
sasa nikitoa zawadi kwenye harusi nasema bwana mimi hela sina.
Eh.
Huyu anamtoa zawadi, anapiga deki, anafua, anafanya kila kitu. Si vizuri.
Mimi nikafue, nikapige deki, nikaoshe vyombo, kwa zote kazi zangu mimi.
Kwa hiyo unagoma kuolewa.
Wow.
Wala shukrani sana ndugu yangu Kitenge bwana, tumerudi tena kwenye Afya Comedy habari ya mjini, ila sasa moja tumesahau.
Eh. Nipi?
Jina langu watu wamelisahau.
Ah, kabisa.
Na wewe jina lako nalijua watu?
Hawalijui.
Hawalijui.
Eh.
Tumeanza porojo hapa na nani watu hatujui majina yetu.
Ah, kabisa.
Bwana, kwa sababu mimi kidogo nanijua jua, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Lwatan Ustazi Majambo, mzee wa ng'ambo, ukipenda vuka ng'ambo, karibu kwetu Mgambo.
Bwana Saiba huko na ndugu yangu uko na mimi bwana Ustazi Bembeleza gentleman, mwanaume yuko na michepuko duniani. Na sijawahi kufanya hata siku moja mazoezi.
Nini? Ah. Oh, mli huo useme hujawahi?
Mazoezi yanaumiza ndugu yangu, mazoezi.
Ah, sana.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Bwana, karibu sana kwa show yetu wa show ya hatari sana Afrika Mashariki na Kati. Afya Comedy ndio habari ya mjini.
Eh, tumekuja imradi ucheke ufurahi.
Tumerudi tena.
Hii ni Afya Comedy, kucheka ni afya.
Kucheka ni dawa kwanza.
Eh.
Kucheka unakuwa bonge, kucheka mwili sumu inatoka mwilini, kila kitu.
Ndio. Eh. Kwanza unakuwa umwe umwe.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani?
Yaani ukiumwa unakuwa una afya.
Mm.
Ukiumia mguu unakuwa una afya.
Ndio.
Ukijikwaa unakuwa una afya.
Ndio.
Lakini ukiwa na afya nzuri, kwanza unafanya kazi yako vizuri, bosi anakuamini.
Eh. Ya kwanza, ya pili,
Ya pili, kama mchezaji mpira unafunga magoli.
ya tatu hiyo.
Ya nne, kama msomi unasoma vizuri.
Eh.
Kama we polisi unafanya kazi yako vizuri, una afya.
Ndio.
Basi afya ndio kila kitu.
Afya ndo kila kitu jamani.
Karibuni kwenye Afya Comedy.
Karibuni kwenye Afya Comedy. Eh.
Tucheke mwanzo mwisho.
Alafu ndugu yangu wewe ujue una kitu kimoja.
Nini?
Hivi kwa nini pulu uchezi? Mimi kila siku nakuuliza wewe pulu uchezi kwa nini?
Mchezo, sasa mchezo gani?
Mimi pulu ujue mimi ndo vitu vyangu. Mimi pale maskani kwangu nikifika yani pale lazima nicheze pulu.
Amna. I don't pull.
Kwa nini?
Yes madam.
No.
Pool sichezi na sheria zake ngumu zote tano. Sheria mbaya zile za pool.
Sheria ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Ushike fimbo, upake poda, uiname, uchague kete ndogo au kubwa, uchague matundu. Sasa mchezo gani huo?
Eh.
Hivi bwana, mchezo gani? Acha ujinga bwana.
Kumbe kuna michezo ya kucheza lakini sio pulu.
Pool haina maana.
Ah, pulu haina maana ndugu yangu.
Bwana Swaiba, ngoja kuna simu imeingia.
Mm. Simu gani na wewe mwacha ujinga, tupo kwenye kipindi hapa unaanza kutoa simu.
Sasa nisongee na simu kwenye kipindi.
Wewe utoe simu uanze kuongea na simu hapa kwenye kipindi.
Sasa shida nini kwani kuna tatizo?
Eh, tatizo lipo sasa unatoaje simu sasa?
Hamna. Acha ujinga wewe.
Tupo kazini.
Kwani wanatuona?
Eh.
Ngoja.
Live bila chenga.
Hamna bwana.
Kuna mtu kazungusha antena hapa.
Eti mnatuona? Ah, sio kweli hatuoni bwana.
Live bila chenga.
Watu msubiri bwana.
Simu gani?
Halo. Wife. Mambo vipi? Malage usimwage uhakika bado bwana.
Ushaanza ujinga huo.
Niko kwenye kipindi hapa. Yani Weka ndimu nyingi na pilipili nyingi. Watoto wasizoe, mambo yajaa sawa huku.
Ushaanza ujinga. Yaani tupo kwenye kipindi unaanza kuulizia mambo ya maharage hapa.
Haina wait, container langu linaongea hilo. 42.
Shemeji hamna, yupo nini leo? Kuna sehemu yupo.
Unaharibu.
Nakuharibia.
Wait, haina shida wifi, haina shida baadaye kwanza. Sasa wewe mbona kuniharibia, niko wapi mimi?
Wewe si upoloji.
Niko loji hapa.
Ningepiga kelele hapo upoloji kwa mkeo uachwe.
Ana ndio maana anasema hapo kazi tofauti matumizi sawa.
Na wabongo tukichekana hatutoki.
Kila mtu ana kazi yake mjini. Mbeba taka jioni anakunywa bia ndio utapojua hapo. Yaani maisha.
Kazi tofauti, matumizi sawa.
Mimi nimegundua jana.
Jana umegundua nini?
Jana mshikaji mchana mishemshe zake unajua.
Mchana kweupe.
Mchana mchafu.
Tupe story.
Kakinyago daku. Kachafuka, kamtokea demu.
Bwana.
Dada mambo vipi? Niacha China mimi chizi nini? Akamwambia jamaa kasi kuti kapiga maisha kama kumbe demu anafanya kazi baba. Demu katoka jamaa kupita pita kamuona kampiga cha akamwambia kumbe anafanya kazi hapa subiri. Sijui nikaanza kupiga pamba.
Bwana.
Yule yule. Kamuita bibi njoo kasogea, kampa bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu. Sasa unajua bia hazina maana.
Abia hazina maana.
Alipoja basi akaanza kulopa kazi yake. Wewe mimi mokota makopo kaachwa. Unajua bia hazinaga maana ndugu yangu.
Abia zinaweza zikakudhalilisha.
Naweza kuzalisha.
Hivi hivi.
Ila sasa Swaiba wewe muongo.
Kitu gani?
Wewe uliniambia nini jana?
Mimi niko vizuri mwenzio.
Uliambia mwanamke anaweza akatongozwa na watu 100 kwa masiala wewe.
Mimi nakupa issue, nakupa siri.
Ndio.
Yaani nimemwona mwanamke. Mwanamke kwa siku anaweza akatongoza na watu karibia 200.
Ndio.
Lakini inabidi wote awakatae.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ya kulinda heshima yake.
Heshima ya ndoa kweli, kweli. Hilo mbolea.
Lakini tungekuwa tunatongoza hivyo sisi wanaume.
Mimi nusu saa tu. Dakika tatu.
Sasa wewe juzi mimi mwenzio amenikuta.
Yamekukuta?
Nimekutana na mtu ananiambia sijawahi kuona mwanaume mzuri kama wewe. Ikabidi nianze kumsikiliza kwanza nishtuke.
Masiala.
Ukitaka chochote unachotaka nitakupa.
Hii una bahati zali hilo.
Ukitaka nyumba nitakupa, ukitaka gari nitakupa, ukitaka pesa nitakupa, ukitaka nguo nitakupa.
Masiala wewe. Ndio.
Ungekuwa ungefanyaje?
Wewe nakubali faster na wai. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu haya. Kila siku nalalia mlenda.
Mimi mwenzio nilikataa.
Wewe una akili wewe. Umekataa kwa nini?
Nimekataa mwenzio.
Shida nini?
Wewe mtu anakuja anakuambia kabisa yani kila kitu anakupa, afu mtu mwenyewe mwanaume.
Kuna njia za kupita sio jeshini ndugu yangu.
Na kuna njia za mkato.
Kuna namba za kupiga sofa nakuletea maji. Bwana Swaiba, sasa maisha sasa yamebadilika sana unajua.
Sana.
Mimi nimekaa nimefikiria, unajua zamani na sasa hivi tofauti.
Kabisa.
Hata miziki ya zamani imetulia.
Miziki ya zamani hadi la ina ujumbe, ina flash.
Ina memory card. Miziki na WhatsApp. Utasikia tunaomba nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, mama, moyoni naumia.
Mwenzio naumia.
Una wadodo kumbe la maana. Hiyo zamani.
Mdogo mdogo. Zamani hiyo.
Lakini sasa hivi wasanii wanakurupuka kama singeli sichezi.
Kwa nini?
Wanakuhimiza tu, shika ukuta mwanangu cheza singeli.
Mwanangu cheza singeli.
Sasa baba Dija anashika ukuta usalama wako anamwachia nani?
Hii nayo noma.
Je, kweli nongo hii.
Ujue nikwambie kitu. Afya Comedy ndo kila kitu.
Sasa ndugu yangu nataka kukwambia, yani afya ndo babalia mjini. Kama una afya huwezi kufanya kitu cha maana.
Ndio, na mimi nimegundua kitu kimoja.
Nini?
Umeziona hizi ambulance? Ambulance inakera kama haikuhusu.
Haila kweli. Ambesika kuhusu inakera mama kera.
Inakera.
Didi si inakuhusu. Na ndio maana nakwambiaje, chizi anachekesha kama sio ndugu yako.
Ah, kabisa.
Waenga waishie hapo.
Waenga wako vizuri.
Ila waenga sio watu wakubali.
Kwa nini?
Siwaamini Kiswahili vyao.
Kwa nini uamini?
Inakera.
Kiswahili gani kinachokukera?
Waongo waongo sana wale. Mzee wa zamani ongozana naye safari tu. Mkitembea barabarani ukijikwaa mtoto tu kaanza bala. Wewe una macho? Anakusema mwanzo mwisho ajikwaa yeye. Sasa mguu wa baraka huo. Sasa ina maana yote si miguu ile ile. Unasikiza watu wa zamani.
Hiyo kweli. Unajua wazee wa zamani nao walitufunga funga kamba.
Wewe mzee zamani kwanza wazee wa zamani walikuwa vituko, anakuambiaje mama kewali ile mama mjamzito asile mayai. Ati mtoto wetu atakuwa anaota anazaliwa ana nywele. Ila hamna, lakini nimekaa nimediscuss sio waongo.
Hiyo hatari.
Zamani operation zilikuwa hakuna.
Ndio.
Mtoto likizaliwa inakuwa bonge. Ila ndugu yangu hamna watu ambao siwaelewi kama Makonde.
Kwa nini uamini?
Ba Makonde wale jamaa ile kabila hatari ile. Siku kulikuwa na mechi. Ikiwa na mechi bwana Chipuputa FC Na washikaji kutoka Kilwa hapo.
Ndio. Ndio.
Wamealikwa mechi, watu wa Chipuputa wamekuja Kilwa pale, Kilwa Makonde hao.
Wamakonde Ndio.
Kuliko mpira ukaanza, wanangu weka piga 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 piga, jamaa kwani alichelewa. Goli la kichwa ni kaweka tu.
Watu wanashangilia huko.
Kapteni kata baba na wewe somo leta barua kwanza. Ikaletwa barua pale akasoma, bwana Makonde watu wa Chipuputa tumewalika mpira wa miguu.
Ndio.
Mmeandika mpira nini? Wa miguu.
Wa miguu.
Mbona kafunga na kichwa sio goli.
Nongwa zikaanza hapo.
Nongwa zikaanzia hapo. Palichimbika.
Wa Makonde nao.
Kwa sababu mpira ule wa miguu kwani afunge na kichwa?
Haitakiwi.
Sio goli. Ngoma iliishia hapo.
Wa Makonde wana hatari.
Wale watu ni hatari na nongwa wale.
Wananongwa.
Hao waache kama alivyo. Sasa acha shughuli nyingine ya Makonde, kuna mmoja katoa kali sasa.
Ipi hiyo?
Makonde kaibiwa redio. 277 enzi hizo.
Bwana.
Kuibiwa redio tu Makonde sasa kavuka Msumbiji kaenda kumfuata mganga. Kumbe mganga yeye mjanja mjanja katoka zake Msumbiji, kumbe nauli hana. Makonde sio kamwacha mganga Msumbiji kama anakuja kesho. Makonde mganga katoka Msumbiji na mguu. Anakuja Mtwara hapo. Mganga katembea kachoka bwana. Kapanda juu ya mti ili alale. Naye Simba Mungu na wanadamu. Simba ndio nakapita naye alivyoona na katembea Simba kachoka na kwa chini pale chini ya mti.
Bwana.
Simba kalapozi katulia. Kalala naye Simba pale.
Anatulia zake hapo.
Na mzee na juu kalala kule. Sasa mzee usingizi sikadondoka kutoka juu kuna usingizi kapitia.
Yaani usingizini kashakurupuka kule.
Kadondoka. Katuka kwenye mgongo wa Simba ti. Simba naye kaamka.
Bwana
Simba alikuwa kwani Simba alichelewa? Kaona kaamsha hapa.
hajachelewa.
Mzee kaangania mgongoni Simba alitembea. Mungu na wanadamu, Simba naye kule kijijini Simba. Na kwenye mkutano pale Simba kakatiza, mzee kajiachia ti chini. Alipojiachia tu, nani kachukua redio? Jamaa sasa mimi nimechukua redio kamba nataka rudi sasa au nimuite Simba aje? Ah, hamna. Baba mganga alikaa wiki nzima alikuwa hela za watu bure. Kumbe sio mganga, mjanja mjanja. Bwana Swaiba, bwana Swaiba, hii part 1 sasa.
Hilo linaitwa zala mentali. Ndio.
Leo jamani tumekuja vizuri sana na ndugu yetu Kitenge katuita, tumekuja.
Ndio.
Tunasema mwanzo tulikuwa tunapoishia leo ndio tunaendelea wiki ijayo. Wiki ijayo tuko hapa hapa.
Alafu nikwambie kitu, nawapa siri hawa wazazi hawa.
Nini? Wazazi.
Hujua wazazi hawagundui vipaji vya watoto.
Ah, wiki ijayo hiyo.
Tuwapige wiki ijayo.
Wiki ijayo. Wiki ijayo.
Au sio?
Wiki ijayo. Hapa tumuite Kitenge aje afunge kipindi. Wiki ijayo tukija tena. Bwana, hiyo watoto wiki ijayo tutakuwa samu watoto wa bongo wakoje.
Mkae kwa makini.
Ila sasa hivi
Maana wazazi, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na kipaji chake.
na kipaji chake. Ila
Wazazi wanashindwa kuelewa vipaji vya watoto.
viko wapi? Ila wiki ijayo sasa.
Wiki ijayo tuage.
Tuage.
Jamani, tunapenda sana, tunawapenda sana Watanzania wote na tunapenda muendelee kuangalia Afya Comedy.
Ndio.
Angalia afya imradi ucheke. Wana ukicheka ndo unazidi kupata afya.
Kucheka dawa.
Kucheka kwanza ni dawa.
Yes.
Wewe angalia watu wanaocheka wote hawazeeki.
Hawazeeki. Wewe nuna tu uone.
Wewe angalia jitu limenuna, mtoto mdogo ana miaka 25 ukimuuliza utafikiria miaka 30.
Kumbe kakunja sura.
Sura muda wote umekunja hivi. Nini?
Je, unaharibika bwana. Jamani, tutaonana tena wiki ijayo Mungu akipenda. Tutakuwa pamoja hapa hapa.
Tunasema Afya Comedy.
Habari ya mjini.
Asanteni sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni mimi nesi wako Laura Lawrence. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.